Kwa naomba niwatie moyo hawa ambao wamepata athari ya kuunguliwa maduka, waiwapo ni wa thamani, bado ziko namna nyingi za kuendelea kufanya biashara hii. Kwa hiyo tusife moyo, tujue kuwa bado maisha yanaendelea. Na saa nyingine unapataga habari kutoka kwa RPC, mtu amejinyonga. Ukitafuta sababu, kumbe sababu hii ilikuwa inatatulika. Sasa hapa sio kwa kuta mtu ana deni benki akasema sasa maisha yamefika mwisho, hayajafika mwisho. Lakini wale ambao wana sifa ya kupata mikopo ya 10%, mikopo ambayo haina riba, Mheshimiwa Rais ameitoa. Vijana, wanawake, watu wenye ulemavu, kama wako wenye sifa ambao pia wamepata athari hii, wapewe kipaumbele katika mikopo ile ili wasaidie kurudisha hali zao za kununua bidhaa. Nilikuwa naangalia kama huyo wa pikipiki hapo, na matairi mengi yameungua, hatujui yuko aliko na nini, mtaji umepotea. Tumeona vitu vingine pale vimeteketea. Kwa hiyo tuwafuatilie maafisa biashara, tumekuja wote, wafuatilieni muone kama wenyewe watasema sisi tunajitosheleza, tutaanza upya, ni sawa. Lakini kama watakuwa na uhitaji, basi tuwape kipaumbele, kwa sababu hawa wamepata athari, wanahitaji kutiwa moyo tena ili waendelee na mwendo waliokuwa wameufikia. Najua mikopo ile ndio mikopo rahisi kuliko mikopo mingine yoyote, kwa sababu haina riba. Waendelee na biashara zao, na wengine watahitaji ukarabati kidogo wa kachumba kake ili aweze kurudisha katika utaratibu na biashara ziendelee.